Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameendelea kukoleza moto kuhusu kuwepo kwa siasa za kiungwana na kistaarabu zenye msingi ya kudumisha amani, upendo na mshikamano. Mbowe jana alifika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga na kufanya mazungumzo na wawili hao walikubaliana kufanya siasa za kistaarabu mkoani hapo. Mazungumzo hayo yalihudhuriwa pia na kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa, kamishna msaidizi ACP Alan Bukumbi.
Tumezungumza na mama wa mkoa na kamanda wa polisi wa mkoa vile vile, yale ambayo tuliyazungumza na Mheshimiwa Rais Ikulu Dar es Salaam, kwamba hebu tujaribu kuijenga upya Tanzania yetu yenye mshikamano, yenye upendo, yenye kuheshimiana, yenye kusaidiana, yenye kuaminiana. Sasa uaminifu tuliokubaliana na Mheshimiwa Rais tuujenge, unajengwa kila eneo, kila nafasi. Kwa hiyo kila unapopata nafasi, upande wa pili tusiangaliane kwa mashaka, tuzungumze, panapo shida tuzungumze. Hatimaye tutaweza kufanya Tanzania kama mahali bora pa kuishi. Serikali ikafanya kazi yake, sisi tukajenga demokrasia yetu, wananchi wakaishi kwa amani, na tuitangulize haki katika utendaji wetu wa kazi mahali popote pale. Hakika nchi yetu itakuwa mahali salama sana pa kuishi.
Mbowe alisema mambo ambayo alizungumza na Rais Samia juu ya kujenga Tanzania ni mambo ambayo yanapaswa kuzungumzwa kila wakati na kila mmoja wetu kuona siasa zinazofanyika zinakuwa za kistaarabu na zenye upendo na mshikamano badala ya kufanya siasa za ugomvi na uhasama. Sendiga kwa upande wake alimpongeza Mbowe kwa kufika ofisini kwake na kubainisha kuwa ofisi yake ni ya umma, hivyo inampokea kila mmoja na kuwa busara zake za kufika ofisini ni wazi anahitaji taifa lenye siasa safi.
Ila zaidi nimeomba ushirikiano kwa viongozi wa mkoa. Masuala ya mkoa yanatatuliwa na wanamkoa wenyewe, sio kwenye mitandao. Kwa hiyo popote patakapoonekana pana changamoto, mlango wangu uko wazi, namba zangu za simu zinafahamika. Tukiwa kama viongozi ambao nyuma yetu tuna kundi kubwa la watu, basi tuonane, tuambiane ili tuweze kuleta suluhisho ya changamoto zilizojitokeza. Na hilo nina imani litakwenda kufanyika.
Aidha, Sendiga alisema mkoa wa Iringa utaendelea kudumisha siasa safi. Aidha, Sendiga alisema mkoa wa Iringa utaendelea kudumisha siasa safi zenye maendeleo kwa kuwa swala la amani na utulivu ni msingi mkubwa kwa maendeleo ya mkoa na taifa kwa ujumla. Hata hivyo, Sendiga aliwaomba viongozi wa vyama vya siasa mkoani Iringa kufanya kazi kwa ushirikiano kwa kufanikisha kwa pamoja kujenga mkoa, na pale penye changamoto wasisite badala ya kukimbilia kwenye mitandao ya kijamii. Mohamed bin Yusuf, Epic TV, si kikawaida.